Jacqueline Wolper ameweza kutoka povu zito sana baada ya kuandikwa vibaya mtandaoni. Sasa kinachoendelea ni kwamba kuna moja ya peji kubwa sana ya udaku ambayo inaitwa Original East imeweza kuposti picha ya Wolper alafu akaandika ujumbe mrefu sana, lakini kwa kifupi alichokuwa anakizungumza hapo ni kwamba eti kuna tetesi za kwamba Jacqueline Wolper yupo kwenye mahusiano ya jinsia moja na mwanadada Diana Kimary. Sasa utakumbuka Diana vile vile alishawahi kutajwa kuwa na mahusiano na Wema Sepetu tena, unaelewa eh? Story ambazo wao wenyewe walikuja kuzikanusha na hata Wema hakutaka kabisa kuzizungumzia, which means kwamba ni vitu ambavyo waliona ni vya mitandaoni, that's why hakutaka kuvielezea ama ku clarify ama kuweka sawa. So Wolper imemkera sana hii, and of course hata wewe ukiandikiwa kitu kama hicho lazima itakukata, unaelewa eh? Na kuna baadhi ya vitu vingine kaviandika sielewi kama ilikuwa ni hasira ama kweli kavimaanisha. Sasa ameweka comment ambayo inasomeka kwamba nataka niwaambie nyinyi wambea wote huko Insta, na kama mna WhatsApp group mtumiane, sawa. Sifanyi mapenzi na Diana, yupo ninayefanya naye, sawa. Hii habari iishie hapa. Hiyo moja. Mbili, muwe mnaangalia klasi za kunipa, msinipe klasi sio zangu, sawa. Na kama umeridhika futa ujinga ulioposti, maana sipo kwenye hizo level. Nilishaoa nikaolewa. Okay, bye, I'm taken. Sasa hatutaiweka hiyo comment hapa kwa maana ya kwamba hutaweza kuona kile ambacho amekiandika kutokana na kuwa kuna matusi mengi sana ambayo ameweka humo, na mimi nimejaribu tu kuilainisha kwenye sehemu ambapo anasema kwamba kufanya mapenzi, aliandika neno baya ambalo si sahihi kabisa kutamka hadharani. So nimejitahidi sana kulilainisha ili uweze kupata maana ya kile ambacho alikuwa amekiandika. Na mwishoni anasema kwamba yeye ameshaoa na kuolewa. Alishawahi kuoa na kuolewa. Unaelewa? Sasa mwanamke anaoaje? Ni mitihani hiyo.
Yeah, kikawaida ni si vizuri na wala haijazoeleka kuona wanawake wakijihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Yaani kiukweli haipendezi kwenye jamii zetu, na tumeshuhudia pia viongozi wa dini, serikali wakipinga vikali tabia hizi. Na kama mtu unazushiwa au unazungumzwa mtandaoni unajihusisha na mapenzi haya, kwa upande wako lazima ikukate. Unajua una mashabiki wengi, una familia ambayo inakufuatilia, wanaposikia mtu fulani unafanya kitu hiki, kiukweli kama msanii, kama star mkubwa, inakuwa ni picha mbaya kwako. Kwa hiyo ndio maana hata Wolper yeye akaamua kuizungumza, kuambia wale watu waache hiyo kauli ya kumsema kwamba anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja na Diana, na akasema yeye alishawahi kuoa na kuolewa. Sasa hapo kwenye kuoa unajiuliza ni vipi, labda na yeye pia alishawahi kuoa. Kwa hiyo bado kuna ukakasi, lakini na imani kwa upande wake yeye Wolper imemkata sana, ndio maana akaona asivumilie na ajibu hili swala, kwa sababu unapozungumziwa kitu kama hichi, kiukweli kwa upande wa mtu ambaye anashutumiwa kufanya kitu kama hichi inakuwa inakata sana na ni aibu. Unajua kama watu wanakuheshimu kwenye jamii, leo wanasikia kwamba unafanya kitu kama hicho, kiukweli sio kitu poa. Ndio maana kwa upande wake pia yeye akaamua kuzungumza, japokuwa kauli zake nyingi zina utata, ametukana mule na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naamini ni hasira ambazo zimemfanya yeye kuzungumza vile, ni hasira tu yani.
Sawa, labda kitu ninachoweza kusema ni kwamba siungi mkono haya masuala ambayo yamekuwa yakienezwa kwa social media, especially kuhusiana na mastaa, kwa sababu hawa ni brands, unaelewa? Unavyomwandikia mtu kitu kama hiki moja kwa moja unakuwa kwamba unaishambulia brand yake. Sasa yeye mwenyewe kulinda brand yake, unaona kama hivi Wolper amejibu kwa hasira, lakini sidhani kama ilikuwa ni busara kwa Wolper kuweza kujibu. Sio kila kitu kinachoongelewa mtandaoni lazima ujibu. Nadhani pengine mastaa ni muda sasa kujifunza kuwa na uvumilivu kidogo, kwa sababu kuna gharama ya umaarufu, umeelewa eh? Mwingine anaweza kama amezusha tu story kukujaza upepo, haina ukweli na nini, ili tu ulipuke, unaelewa? So yeye ukiona tena akaenda kucomment kwenye page ya huyu sijui kama ni mwanadada huyu Original East, sijui kama ni mwanaume au mwanamke, na imekuwa ni page maarufu sana ya udaku ku social media, kwa maana Instagram especially. So hakukuwa na ulazima kwa yeye kwenda kucomment kule, kwa sababu kama akajivua nguo tena, unavyosema kwamba ulishawahi kuoa na kuolewa tena, ameandika matusi sana. Imagine watu ambao wanakuheshimu, watu ambao wanafanya nao kazi, wanapita kwenye hii comment yako, wanaona hiki ambacho umekiandika, tena page yako iko verified, unaelewa eh? Nadhani kidogo itakuwa tumia busara, ingawa anaelewa kwamba inauma pale ambapo unaandikiwa kitu ambacho hata kama sio kweli unafanya, Kinakuwa kinakukata, unaelewa? So nadhani ni swala tu la kutumia busara na kujaribu kupunguza hizi temper ama hasira za haraka za kulipuka. Ndio maana wenzetu wanaendeshewa akaunti zao za Instagram. Unakuta ni star mkubwa haendeshi akaunti yake ya Instagram. Kuna watu ambao wanampostia, wanamshauri nini cha kuandika, nini cha kufanya kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu wanaelewa kwamba kuna hizi pressure. Watu wanamwandikia, wana comment vitu vya ajabu ajabu, yeye mwenyewe akiwa na vitu vingi anakuta anakuwa na misongo ya mawazo, mwisho siku stress, anajikuta anaandika vitu ambavyo havi make sense kama hiki cha Wolper.
Na amesema kwamba Diana sio level yake, yani yeye ana level zake. Kwa hiyo unaona hiyo kauli pia ni utata kwamba Diana sio level zake.
Kwa hiyo anakubaliana kwamba anafanya
Ana level zake na yeye pia. Sasa hapo unaona kabisa kuna ukakasi kidogo ndugu yangu.
kwamba ndio maana nasema kwamba anakubaliana kwamba anafanya hiyo michezo ila sio kwa mtu kama Diana, kwa tafsiri ya hiyo kauli.
Yeah.
Anyway, tuache kama ilivyo. Wewe una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.